Yasi, tatizo langu ni nini? Hebu niambie. Unajua nimekuwa sijisikii vizuri. Kuna wakati mwingine nasikia kizunguzungu, wakati mwingine najisikia uchovu uliopitiliza. Yaani hata kuamka asubuhi inakuwa shida kwangu. Nimejaribu kumwambia Marco ni malaria, lakini amekuwa hanielewi. Ni kitu gani? Umepima umeona ni nini? Yasi, hebu niambie basi. Kama ni malaria nijue nikanunue dawa nianze kumeza. Unajua sijaumwa malaria kwa muda mrefu sana. Na ndio maana nimefikiria ni malaria kwa sababu imekuwa changamoto sana kwa upande wangu. Na mimi binafsi sijanywa yani dawa nina kama miaka 8 au 9 imepita. Sikumbuki mara ya mwisho kuumwa malaria. Ndio maana nimedhani moja kwa moja ni malaria. Ni nini? Mbona uniambii? Hapana dada, sio malaria, bali ni furaha. Ni matunda ambayo yametokea katika ndoa yenu. Wewe ni mjamzito dada. Nafurahi kuwa wa kwanza kuweza kukuambia hilo, na nimefurahi sana. Mjamzito? Kwa hiyo Marco alikuwa anasema ukweli. Marco alijuaje wakati hajawahi kubeba ujauzito? Oh my God. Marco atafurahi sana, zaidi ya sana, kusikia kwamba mimi ni mjamzito. Yasinta, usimwambie kwanza, na naomba usimwambie Sara kitu chochote kile. Nataka niwe wa kwanza kuweza kumwambia. Ha? Mjamzito Chantel, naenda kuwa mama. Usijali dada Chantel. Lakini pia Marco alijua kwa sababu dalili zote ulizokuwa nazo ni dalili za mimba. Sema ukuzitilia maanani. Lakini mimi nimefurahi kwa ajili yako. Najua namna gani ambavyo unapenda watoto, ni mtu mzuri, mtu ambaye ukipatiwa nafasi ya kukaa na mtoto wa mtu namna unavyomjali. Dada Chantel, nakushukuru sana kwa yale yote ambayo ulikuwa unanifunza pindi ambapo Mama Sara aliponichukua na kunilea kama mdogo wake. Nawashukuru sana. Yasinta, kwa hiyo unaniona mimi naweza kuwa mama? Nafanana kuwa mama? Nitakuwa mama bora kwa mtoto nitakayemzaa? Huyu mtoto nitamwita nani? Ni muda gani ambapo unajua jinsia ya mtoto? Na je, ninunue nguo za aina gani? Haya ni maswali ninayojiuliza katika akili yangu. Mdogo wangu, nashukuru kwa hilo ambalo umeniambia. Lakini bado najiuliza maswali. Mimi naenda kuwa mama. Chantel Gonzale anaenda kubeba mtoto. Ni ajabu. Mungu ni mwema. Natamani kama mama yangu angekuwepo hapa, nimpelekee habari hii. Naamini angefurahi sana kwa sababu naye alipenda wajukuu. Nampatia Imelda mwenzake wa kucheza naye. Wewe ni mama, tena mama mzuri sana, kwa sababu umelea na unalea bado, una upendo na watu. Chantel, hilo ni jambo la kawaida dada yangu, kujiuliza maswali, lakini hatuwezi kujua jinsia ya mtoto mimba ikiwa na mwezi mmoja na nusu. Subiria dada yangu. Ikifika wakati tutakwambia, lakini kwa sasa nataka ujijali, ule vyakula vyenye virutubisho kwa ajili ya mtoto, na pia nitakuandikia dawa ambazo zitakwenda kujenga ubongo wa mtoto vizuri. Lakini pia unatakiwa kama unakunywa pombe uache kwa sasa, hata kama ni wine achana nayo. Kula vyakula vyenye virutubisho.
Yaani Marco hapa, natamani hata niingie na huu mlango kwa daktari. Chantel anafanya nini huko? Haja ananiambia hichi ninachokifikiria ni cha kweli. Hey, ana ujauzito wangu yule. Tayari Shabazi imeitika na Marco naenda kuwa baba. Jamani, Marco nakuwa baba. Nitakuwa baba bora na mume bora kwa Chantel.
Ni mwanamke pekee ambaye ninayempenda. Chantel, toka basi huko ndani uje uniletee habari ambazo nataka kuzisikia. Mbona umekaa muda mrefu? Ah, na mimi nimekuwa kama mjinga hapa, najiuliza na kujijibu maswali. Nashangaa hata watu wanaoniona wanaweza wakawa wanashangaa ni kitu gani ninachokifanya hapa. Ah, lakini hapa nipo na wasiwasi kama napokea majibu ya mtihani, na mtihani ambao ulikuwa mgumu.
Unanipotezea muda wangu, nataka niondoke na sioni kitu ambacho ninachokifanya hapa. Umewaambia walinzi wako wasinifungulie gate. Who are you? Unajua mimi najua haki zangu. Unajua Britney najua haki zangu. Huna ruhusa ya kunifungia katika ofisi yako. Kwa nini unanifungia katika ofisi yangu? Ninaweza nikamuita my lawyer na akaja akakusue. Nadhani hautopenda hiyo itokee. Wewe kwanza sio Marco na umenifungia hapa and then you are rude to me. What do you expect? Hivi nikuulize, kama manager wa kampuni anaweza akafanya vitu vya ujinga kama unavyofanya wewe, unategemea hao wengine watafanya kitu gani? Unatakiwa uwe mwongozo na sio mtu ambaye ni mjinga na jeuri na kiburi ambacho uliko nacho. Nimekuja kumuona Marco na sio wewe. Unaumia nini? Oh, naona sasa hivi umeanza kuwaza. Nimekufanyia nini? Mbona bado sijakufanyia ninachotaka kukufanyia? Aliyekuwa rudi ni mimi, uliyekuwa rudi ni wewe. Na inabidi umshukuru Mungu wako na hicho Kiingereza chako cha kuvalia viatu kwamba sijakunasa vibao. Sikiliza nikwambie Britney, ukifunga mdomo unapendeza zaidi. Ukiendelea kufungua ndo unataka nikufanye kitu mbaya. Umekuja katika himaya yangu. Hii ni himaya yangu bwana, na sio manager. Sema managing director. Umesikia wewe? Tulia, dawa ikuingie. Simama hivyo hivyo. Marco atakuja. Nimemwandikia meseji. Nataka mbivu na mbichi zifahamike. Unataka kwenda wapi? Si ulitaka kumwona Marco? Tulia, wacha kukimbia. Mimi na Marco tuna personal issues zetu. Hata kama ni mambo za deals, wewe hauhusiki katika hizo deals. Sasa kwa nini unaniweka hapa? Unajua ni kinyume cha sheria wewe kuniweka hapa eh? Unataka nisimame halafu mpaka saa ngapi? Umesema Marco anakuja, nataka nimuone niweze kuzungumza naye. Sijajua ana kampuni ya kijinga namna hii. Alafu wewe umeajiriwa tu kwenye hii kampuni, halafu unaleta mdomo. Je, ungekuwa the owner of the company ha? Ama wewe ni kimada wa Marco ndo maana unapiga kelele namna hiyo? Kwa sababu najua yawezekana labda umechukia mimi kuweza kufika hapa nchini kwa sababu ya Marco, lakini wewe sio pati ya Marco, kwa sababu jinsi alivyonifanyia description ya mke wake, huwezi kuwa mke wake hata mara moja. Na kuona unakoelekea. Oh, una personal issues. Una personal issues, alafu unakuja kwenye kampuni. Ulikuwa una namba yake ya simu. Kilichokufikisha hapa ni kitu gani? Ha? Utasimama hapo na hakuna mahali unapoenda na hakuna kiti ninachokupa. Umesikia wewe? Alafu hiyo kiburi yako itaisha very soon. Marco atafika hapa. Mimi sio mke wake, siwezi kuwa mke wake, lakini mimi ni mtu muhimu sana katika maisha yake. Utajua tu, kwa sababu umezoea kuropoka na unaropoka bila kujua unaongea na nani. Basi endelea kusimama hapo. Nataka mpaka hivyo vigimbi viingie ndani, itapendeza zaidi. Na ufunge huo mdomo wako, sitaki kusikia kelele. Rayu, yani hata mara moja usije ukajaribu kuja na huyo kijana ambaye ana nywele haina minyoo hapa. Hata mara moja. Naomba mgeuze hapo hapo mlipofika, kwa sababu nyumbani kwangu sipokei watu ambao ni wachafu hata mara moja. Hao watu utapeleka nyumbani kwa mama yako, hao majambazi utapeleka nyumbani kwa mama yako. Tafadhali sana, kama Unataka kuja kunisalimia, utakuja mwenyewe. Na kama utakuja na huyo kijana, awe amekata hizo katani huko kichwani. Sitaki kumwona huyo kijana hapa. Na usitake nichemshe maji ya moto nimwagie, kwa sababu hautopenda kitu ambacho nitakachokifanya. Umesikia wewe? Na kama umekuja kumtafuta mama yako Mimo, hayupo hapa. Hayupo hapa. Nenda kamfuate huko unakojua, nyumbani kwake, lakini sio hapa. Umesikia we mtoto? Untolee badhaa. Dani, hebu tuondoke zetu. Nilikwambia bibi yangu mimi ni mjeuri, bora hata tusingekuja. Mi nilikwambia hii familia iko kama familia ya watu wenye vichaa. Hebu twende. Unamsikia bibi anavyosema na unafikiri anasema uongo? Hakawii kuchemsha hata maji akatumwagia. Dani, wewe ndo umekuwa ukisema kila wakati twende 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 twende. Unaona sasa mambo yenyewe, watu wenyewe wanikubali kama familia yao. Twende tukaishi pamoja. Achana na haya mambo ya familia. Familia itakuja tu kwa wakati mwingine, na sio lazima kila wakati familia yako iwe karibu na wewe. Kama familia ikutaki kama bibi yangu asivyonitaka, mi nashangaa huyu bibi yangu anagubu kama kitu gani, wakati wabibi wengine huwa wanakumbatia wajukuu zao, lakini mimi wa kwangu ndo maneno kutwa kucha. Twende Dani, tuondoke hapa. Una kidari cha kuku wewe, toka! Unaniletea wezi majambazi. Kila wakati unakuja na mwanaume, mara mwenye sura pinki, mara mwenye sura nyekundu, mara umekuja na mweusi, mara umekuja na mweupe. Hata ujulikane ni nani ambaye unamtaka. Wewe mwenyewe hata ujielewi. Bibi yangu, bibi yangu, ni bibi gani atakuwa analea ujinga wa namna hiyo? Huyo ni mama yako tu anaweza kulea ujinga wa namna hiyo. Hata bibi yangu anipende, bibi yangu na. Unaniletea wanaume wa aina tofauti tofauti nyumbani kwangu. Ina maana ndo nyie ndo mnaosababisha umasikini. Watu wanakuwa masikini kwa ajili ya vitu ambavyo mnakuwa mnavitenda. Unaleta wanaume ambao yani badala ulete wanaume wa maana, weza kuwa wameolewa na wanaume wa maana, wewe unaenda kuleta watu wana minyoo kichwani. Wameweka minyoo kichwani, alafu nataka kuniambia eti bibi nimekuja na mchumba kali. Yuko wapi huyo mchumba? Mbona simuoni? Ni huyo jambazi umebabana naye. Hebu toka, toa pala hapo.
Kiukweli tuondoke, manake bibi yako anaonekana amezingua kweli kweli. Unajua, nilifikiri labda bibi yako anaweza akawa amekusamehe na mkakaa mkaongea kama familia, na nimekuja hapa kwa sababu wajue kwamba mtoto wao yuko na nani, huko na mimi Dani. Sasa maadam bibi yako amekataa na hataki kutuona, tuondoke mpenzi wangu. Sioni sababu ya kuendelea kusimama hapa. Huyo bibi yako huyo anaonekana ni mkorofi tu. Ina maana alitaka nije nimevaa suti? Ina maana alitaka nije wa aina gani? Hii ndo staili yangu Dani, lakini mimi najitahidi nakupa kile unachokitaka katika moyo wako. Bibi yako anaelewa hilo na kujali kwa hali na mali. Rayum, inabidi tuondoke kwa sasa, lakini itabidi uwaonyeshe familia yako kwamba mimi ni mwanaume katika maisha yako, napambana na kile ambacho ninakipata. Bibi anabidi aelewe hilo. Ah, bibi mizinguo sana yani.
Nikitema mate hapa chini nisikukute hapo. Nasema nikitema mate nisikukute hata mara moja. Wewe na huyo kinyang'anyiro mwenzako ambao umemleta huko kama mfuko wa bangi, kwa sababu namna ambavyo anavyoonekana ni kama mfuko wa bangi ambao umekutwa sehemu na polisi wanautafuta. Msitake nikafanya kitendo ambacho mama yako hata kanisamea hata mara moja. Hau takataka utawapeleka kwa mama yako, kwa sababu na wewe mwenyewe maisha yako yenyewe yameshakuwa ni maisha upuzi tu. Una kazi ya kutembea, unatembea kwanza uchi, umevaa nguo gani hiyo? Hiyo ni nguo kweli mtu mwenye akili timamu anaweza kavaa akatembea huko barabarani? Mnatembeza hivyo vimiguu, utasema miguu ya kuku, kuku ambaye amenyonyoka asiyekuwa hata na afya. Halafu unaniambia eti bibi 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 gani? Toka mwenda wa simu mkubwa wewe, na sio hapa kwa mama Lorenzo. Silete ujinga mimi. Sebastian, mimi nakubali kurudi katika himaya yako, lakini kabla sijarudi nitataka ucheki afya yako. Sebastian, unajua sio kwamba sikuamini, lakini umekuwa na wanawake tofauti tofauti na mmekuwa mkiishi hapa, na pia nataka hii nyumba tuiombee, kwa sababu hao wanawake waliopita hapa huwezi kujua Kila mtu ana mambo yake, na sitaki mimi niweze kuja kukwama katika hii nyumba. Unaelewa nazungumzia kitu gani? Yawezekana kuna wengine wanakuwa wamebeba mikosi, usije ukaniletea mimi mikosi. Sebastian, nadhani utakuwa umeelewa hilo, na wala sio kitu kikubwa ambacho nakuomba, ni kitu kidogo sana ambacho ni kwa ajili ya maisha yetu sisi sote, na naamini kwamba kitakuwa ni kizuri kwa ajili yetu. Ama unasemaje?
Sikatai Tami, sikatai kabisa, uko sahihi. Lakini Tami, kuna haja gani ya mimi kwenda hospitali? Si unanicheki niko na afya nzuri kabisa, eh? Na hao wanawake tayari nilishawafukuza, hawatokaa hapa wala kukusumbua. Nitahakikisha hakuna hata mmoja ambaye atarudi wala kuja kufanya chochote. Tami, tambua kwamba mimi nakupenda sana na wewe ni mwanamke wa maisha yangu, na ndio maana nimeamua kurudiana na wewe mke wangu. Ni kweli najua nimetanga na njia, kuna wakati mwingine nimekuwa nikifanya mambo kama ya mtoto mdogo bila kujitambua, lakini hayo yote yamepita, na tunasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tafadhali naomba nisamehe sana katika yale ambayo nilikuwa nayafanya. Nilikuwa ni ujinga tu ambao niko kichwani kwangu.
Sebastian, ni sawa, nimesha kusamehe na ndiyo maana niko hapa. Ninachotaka tu ni wewe kucheki afya yako ili tuweze tena kuishi kama mume na mke, na tunaweza tukaenda sote, na sitarajii mambo mengine yajitokeze kama yale yaliyotokea, na sitarajii wewe uanze kuja na wanawake wengine kama ilivyokuwa awali. Sebastian, katika kipindi ambacho ulikuwa unasema mimi sipendezi, sivai vizuri, tambua kwamba nilikuwa na sevu kwa ajili ya familia yetu. Duka umelipeleka wapi? Umeua kila aina ya biashara yetu. Inabidi nipambane tena tuweze kupata kitu cha kuisapoti familia. Sebastian, nilikuwa na kujali na kukutakia maisha yenye furaha na maisha yenye mafanikio, lakini sivyo ulivyo. Baba yangu, unajua graduation yangu inakaribia, lakini mzee wangu sio lazima uwepo. Sio lazima uwepo. Hiyo graduation yangu baba yangu, unajua kabisa wewe ni lazima umjali mama, usimame kwa ajili ya mama, na sitaki kukusumbua. Mimi hapa nitaenda huko shuleni na kumaliza kila kitu. Baba yangu, nataka nikushukuru, umenifuta ujinga. Yaani mzee wangu umenifuta ujinga, tena umenifuta ujinga kweli kweli. Manake nilikuwa sielewi dunia inakoelekea, lakini kuanzia sasa nimejua namna gani ambavyo dunia inaelekea, na baba yangu nimejua namna gani ya kuweza kupambana. Na wewe kunifuta ujinga, kunipeleka shule, yaani umenisaidia sana. Unajua mwanzoni nilikuwa najiona kama mjinga vile, lakini sasa hivi nimeshajua dunia inavyokwenda.
Kikubwa ni kwamba Sikinde umejitambua, hicho ndo kikubwa. Yaani nimekupeleka shule na hiyo shule ikakusaidia, sio kama kaka yako Otto, kwa sababu Otto amekaa ni ujinga ujinga tu. Na usianze kusema baba kila wakati unamsema Otto. Namsema Otto kwa sababu hajawahi kuwa ni kitu kizuri katika maisha yetu. Otto amekuwa akipingana na yale maamuzi ninayomwambia, na kila wakati nikijitahidi aweze kunyooka, ndo kwanza anapinda. Yaani amepinda hata sijui kwa kumkunja ni wapi. Wanasema samaki akikauka hakunjiki tena, ndo nimekuja kuliona. Otto yani amekuwa ni changamoto, lakini wewe umenipatia faraja. Na kutakia kila laheri mwanangu. Nikipata nafasi nitakuja kwenye graduation yako. Nakwambia nitakuja pale kama baba ambaye anaringa mtoto wake.
Lakini baba, wewe ndio uliyenifunza mimi namna ya kujitambua. Kwa hiyo nikushukuru na sifa zote zirudi kwako. Baba, natamani sana kama ungekuwa kwenye graduation yangu, lakini najua hali ya mama sio nzuri na huwezi kumwacha peke yake.
Na hakuna mtu wa kumwangalia. Nimejaribu kutafuta mfanyakazi lakini wapi, bado sijapata. Nikifanikiwa kupata babangu, utaona namna nitakavyomleta. Na ninatafuta mtu ambaye ametulia, sio tumlete tu mtu aje aweke paparapuri aje amzuru mama. Na akili zangu mzee wangu. Kwa hiyo nimeona nikwambie tu hivyo. Nakushukuru baba yangu.